Sana, lakini tunashukuru kwa kutuachia mlezi ambaye anatuendeleza vizuri, anatuangalia kwa mikono miwili. Hatutamtendea haki tusipomtaja hapa, ambaye yeye ndo katudhamini keki, mama yetu kipenzi, malkia wa nasaha Tanzania nzima, si mwingine bali ni Madam Sabra. Madam Sabra. Madam Sabra.
Kwa hiyo haya ndo maisha ambayo tumeyazoea na ndio maana niko hivi mnavyoniona. Lakini tatu, nawashukuru sana sana sana.
Watoto.
Mie nilijua mtafanya kitu, lakini sikujua kama kitakuwa kikubwa kiasi hichi.
Vibe umeipenda eh?
Kila mwaka mnakuja na vitu vipya vinastaajabisha.
Ndio.
Ameshiwa nini? Watoto.
Nilijua jambo dogo na ndio maana nikasema njooni ofisini, kwa sababu tumeshazoea kukutana kwenye maeneo ya kazi. Lakini nawashukuru sana sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Muendelee kuwa na umoja, mapenzi, mshikamano, lakini kubwa zaidi nidhamu yenu. Kwa hiyo nitumie nafasi kwa niaba ya familia yangu, lakini watendaji na viongozi wa mkoa wa Kusini kuwashukuru sana. Mmetoka mbali, mmetoka mjini, lakini mmetoka Magharibi B kwa ajili yangu. Ni jambo la kutia moyo, la faraja, na ninajua familia yangu sasa nikitoka kwenda kazini watakuwa wanaelewa pale ambapo nitakuwa nachelewa kurudi, labda kazi zimenizonga, lakini wanajua kwamba huyu ana familia kubwa inayomtegemea zaidi ya sisi humu ndani. Lakini jambo ninalojivunia nyie ni kwamba siku zote familia hii inakuwa. Ilianza na watu wachache, lakini inakuwa, inakuwa, inakuwa. Na sababu ya kukua ni mapenzi, mshikamano, mashirikiano. Niendelee kuwaomba tuwe hivyo. Lakini nimalizie kwa kupeleka salamu zangu za shukrani kwa mkurugenzi. Ni kweli siku nimetangazwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini, nilimwambia mkurugenzi, Sabra, na kuachia watoto wangu wakati tunajiandaa na kukimbiza mwenge. Na kweli nilimuona akianza kuwalinda watoto wangu mbele yangu. Siku chache tu nikasikia, mama tumepata hivi kwa mkurugenzi, mama hivi. Na mpaka kesho naona kwamba Sabra anawalinda, Sabra anawatunza, Sabra anawasimamia vizuri. Lakini na nyie cha kumlipa ni kumtia moyo. Kile mlichokuwa mnakifanya kwangu mpaka ile wilaya ikaonekana ni miongoni mwa wilaya bora, muendelee, kwa sababu na yeye ana dhamira ya dhati na nyie.